Hiki ni kituo cha afya ambacho kimejengwa takriban miaka 2 iliyopita kikigharimu zaidi ya shilingi milioni 600 ambazo zimetolewa na serikali na mchango wa halmashauri yenyewe kupitia mapato ya ndani, lakini bado kinahitaji maboresho ya baadhi ya huduma.
Tunakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile upungufu wa vifaa tiba kama mitungi ya oksijeni, mashine za kupimia mapigo ya moyo ya mtoto kwa wajawazito, upungufu wa mablanketi na mashuka. Katika kutatua changamoto hizi tunajitahidi kutumia njia mbalimbali kama vile kutumia mapato yetu ya ndani.
Pamoja na jitihada hizi za serikali kutengeneza mazingira ya kisasa kwa wajawazito na watoto, wito unatolewa kwa wadau kuendelea kukisaidia kituo hicho cha afya Mazwi.
Pia tunawashukuru kanisa la TAG, wakina mama wamejitolea sana katika kuhakikisha wanatusaidia. Wametupatia mablanketi ya kutosha. Pia milango iko wazi kwa mashirika mbalimbali na makanisa mbalimbali ambao wako tayari kuja. Milango iko wazi, tunawakaribisha sana.
Kwa kuzingatia umuhimu wa masuala ya uzazi, wanawake wa kanisa la TAG eneo la Sokomatola mjini Sumbawanga wanatumia mwezi wa matendo ya huruma kwa kanisa hilo kutoa msaada kwenye kituo hicho.
Tumewajali wenzetu baada ya kupata taarifa kwamba hawana vya kujifunika, tukaona ni vizuri tulete blanketi ili ziweze kuwasaidia. Unajua mwanamke unapojifungua unahitaji kupata kitu cha kusaidia kuongeza joto. Unapokuwa mjamzito, unapokuwa na mtoto tumboni unakuwa na joto nyingi. Unapojifungua joto inapungua. Kwa hiyo unapojifungua unahitaji kupata mablanketi, mashuka ili yakusaidie kukuongezea joto.
Manispaa ya Sumbawanga ina vituo viwili vya afya pekee ikiwa ni Mazwi na Katumba Azimio. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.